Haya. Bon, nadhani kufatana na mchezo wa leo gisi tulijipanga kwa kutia nani yetu, kutia ile objectif yetu ya kusema kama twende tucheze mechi tatu. Kweli bon, nadhani mimi nazoea kila mara maisha yangu yote, kila kitu nafanya natia nani juu sana. Objectif ya kila kitu nafanya inafaa iende juu. Nikakosa umwe nalipima na naenda na ile nani ya kusema kama inafaa nipate. Mechi tunaocheza tuliopoteza ni first half. First half nadhani mliona wachezaji wangu wazito wazito sana kufatana na nini. Nadhani ni problem ya match tuliocheza juzi. Match tuliocheza juzi ilikuwa match nguvu na recuperation ilikuwa problem sana. Tunakamata ndege tunafika saa 11, saa 11. Tulikuwa na siku ya jana ndio tunapoanza recuperation. Tunatoka Shinyanga tunapumzika pale karibu saa 7 Mwanza. Karibu saa 7 wachezaji wanakala mkiti, hawalale. Bon, tukaondoka saa 3 ya usiku, tukafika saa 10, saa 11, saa 12 nani. Na ile ndio ilitupatia matatizo nadhani ku first half. First half ilikuwa problem, wachezaji walikuwa wazito sana. Second half tulifanya mambo vizuri, tunafanya vizuri. Bo, wachezaji wanalia pale referee. Referee alipiga mpira vizuri, watu referee wote watatu walifanya mambo yao vizuri sana. Vizuri sana. Bon, ile nani ya Papi, referee ni kinadamu, anaweza kudanganyika, me haiko sema anafanya kusudi, anafanya kusudi. Wanatushinda iko mpia, me ila naona kama kufatana na ile problem tulikuwa nayo ya mchoko first half ndio inatupatia matatizo kwa kushinda mchezo wa leo. Na mnaona pia ni nini? Kama unapata nafasi ya kuingiza goli inafaa unaingiza. Makambu iko na nane ya kwanza miniti karibu 3 2 iko na nafasi ya kuingiza goli kabisa. Unaingiza pale. Et après una gérer, gérer ça veut dire que unakuwa na wangoya sasa. Ule mchoko ikatoka, tunajua second half mambo yanaweza kuwa vizuri. Bo, akuingiza goli akashindwa, ile inakuwa ni ça fait partie du jeu. Donc inafanya kipande ya nani ya mpira, hawezi kulalamika juu ya ile.
Coach, kando na kiwanjani, kando na yale ambayo yametendeka kiwanjani.
Kando ndio nini?
Okay.
Pembeni ya uwanjani.
Hauoni kwamba timu yako na timu ya Kenya mmekosa nidhamu?
Tunakosa?
Nidhamu, discipline. Mnapigana mangumi uwanjani.
No. Ile nani nini? Nadhani problem ya ile referee angefanya ile nani ya Papi, ile problem haingetoka. Ile inakuwa sasa wakati wachezaji wanawaza ke referee anawakatalia ile nani kosa na goli inaingia. Okay? Na sasa wakati wao wanaingiza goli, wiko na ile kisilani ya referee, wakati wanaanza ingia goli, ule mchezaji anaenda kutoa mpira ndani ya goli kusudi ya kusema kama saa ikabakia nani hata miniti 3 4 tuendelee, tunaweza kuingiza goli. Pale ndio maproblem inatoka. Me haingekuwa asema kama ile goli ya nani ya Gor Mahia ya tatu, kama hakuna ile kosa ya referee, hata tunaingiza, wangeingiza goli mzuri bila kosa, ile goli tunaingiza, ile problem haingetoka.
Si wewe ndio umesema marefari mwanzo wamecheza vizuri. Tena unasema
Walifanya vitu vizuri. Mimi nakwambia referee ni kinadamu. Kinadamu anaweza fanya nani? Erreur, sio erreur mnasema ya Kiswahili.
makosa.
Anaweza erreur ndio makosa.
Kosa.
Eh? Okay. Erreur ali iko kinadamu anaweza, no, erreur haina makosa. Erreur ni unadanganyika. Iko kinadamu anaweza kudanganyika, anawaza kama hakuna kosa na kweli kuna kosa. Unasikia? Unasikia? Donc referee ya kufanya kwangu mimi referee siwezi kumwambia alifanya vibaya. No, referee alipiga match yake vizuri. Ile sasa wachezaji wao mkichwa yao inakuwa sawa vile injustice. Unasikia? Wakati wanaona kama iko injustice ndio ile mambo inatokea.
Tuna maswali matatu tu kwa sababu ya muda tuliokuwa nao. Tobias.
Mwalimu, ni msimu wa tatu wa mashindano ya SportPesa. Yanga kwenye michuano yote wanaishia kwenye hatua ya awali.
Yeah.
Ya kwanza na pili, nilikuwa naomba Comment zako kuhusiana na performance ambayo anaonyesha Amistam.
Amistambo. Bo, problem ya nani? Ya kutoa Yanga kutoka nani ya kwanza. Bo, ile ni nani? Ni sijue, kunaona kuna kuwaka mambo ingine duniani unasema kila mara nikafanya hivi haifanyikaki. Kila mara tukacheza na timu ya fulani. Isha kwa miaka 7 hatuine ile timu inatupigaga tu, inatupigaga, inatupigaga. Sikuna kwa mambo ya vile duniani. Na hapa ile problem ya Yanga ingali nani? Ingali ya kusema kama wanacheza miaka 2 3 kila mara wanatoka. Ni vile tu. Ya pili, Tambwe. Tambwe, problem ya Tambwe ni nini? Problem ya Tambwe ni unaona miaka ya Tambwe. Okay? Na performance yake. Hii mamachi kufatishana ni mtu mwenye iko na comment on appelle ça? Hatuwezi kuwa na nani kumchezesha leo anacheza, kesho anacheza, kesho kutwa anacheza, kesho kutwa anacheza. Na hii nani tulianza leo system hii tulicheza 4-1-4-1. Ile system ni ya kusema kama tuliona hii timu, sinaliwaambia conference jana, tuliona video ya timu hii mara mbili, tulijua capacity ya hii timu tunacheza nayo offensive. Wa striker wao wale wa win striker, wale wachezaji wa mbele, tuliona mchezo wao, tukaona kama tukacheza 4-2 4-4-2 tutapata problem kubwa. Unasikia? Tutapata problem kubwa sababu nadhani mko hapa nyinyi wote, nawaambia kila mara wakati mie nakamata hii timu, naliwaambia kila conference hii timu haicheze kisi mimi napenda. Kuna wachezaji wengi wiko mu team awaingie mu system yangu. Naliwaambia ma conference mingi ke niko na wachezaji wengi wanacheza mu team awaingie mu system gisi mie filosofia yangu ya mpira. Me tuko nafanya na wale wachezaji kufatana na akili yabo ya mchezo ingine inaweza kufanya difference ku ligi yetu. Natoka kufanya nani hapa miniti hii 3 na wachezaji wangu, nawaambia mnakumbuka, kila mara nawaambia tuko nacheza ligi moya iko inaweza kutukamilisha, tunaweza enda mbali. Me kila mara nawaambia hii namna tunacheza